Alama za mahubiri mazuri, alama za mahubiri mazuri. Tunasema essentials of a good sermon. Tuombe. Kwa nguvu ya neema yako, e Baba wa mbinguni, utufunulie ukuu wa utukufu wa jina lako katika somo hili, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Sermon ni kipande cha mkate ambacho kimepakuliwa kutoka katika chakula kikubwa. Watu wanapokuwa wamepika kwa sufuria, sufuria hii huwa ina ugali mkubwa. Sasa na wanafamilia huwa ni wengi. Zamani watu walikuwa wanakula pamoja, lakini siku hizi wanakatiwa kipande kidogo kidogo. Sasa sermon ni sehemu ya kipande cha mkate mkubwa. Na hicho kipande kinatokana na mkate mkubwa mkubwa ambao tutaendelea kuumega na hatutaumaliza. Na huo mkate si mwingine bali ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kila wakati unapokuwa unahubiri, unamega kipande cha mkate kutokana na mkate mkubwa ambao ni Yesu Kristo. Sasa tutaangalia essentials, alama za huduma nzuri, mahubiri mazuri. Moja, kama unaandika, uandike sermon nzuri lazima iwe Bible centered. Sermon nzuri lazima iwe Bible centered. Timotheo wa pili 3 fungu la 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, kuwaadibisha, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo huduma yoyote ile nzuri lazima iwe Bible centered. Mtu mmoja, mwana matengenezo mmoja anayeitwa Martin Luther, sio Martin Luther King Jr. Hao ni watu wawili tofauti, lakini ni Martin Luther alikuja na kauli mbalimbali ambazo zilizaa kanisa la Kiprotestanti. Na kwa classification hata sisi tunapatikana hapa. Moja, akaleta kauli ambayo inaitwa sola scriptura. Sola scriptura, kwamba Biblia na Biblia peke yake, the Bible and the Bible alone. Sola ni moja. Sasa Biblia peke yake, tofauti na itikadi zilivyokuwa hapo zamani, tamaduni zikawa zimechukua nafasi ya katikati kanisani na katika mahubiri ikawa ni itikadi. Lakini sasa tunasema kwamba ni the Bible and the Bible alone. Akaja pia na kauli nyingine inaitwa tota scriptura, the authority of scripture. Pia akazungumzia jambo lingine ambalo linaitwa priesthood of all believers. Akazungumzia pia sola gratia, by grace alone. Pia akazungumzia sola fide. Hiyo ni by faith alone. Nafikiri kama hamjawahi kusikia haya mambo mmeyasikia, lakini hoja ambayo ninaizungumzia hiyo ilikuwa tu inasindikiza, ilikuwa inasindikiza tu hoja ya sola scriptura kwamba mahubiri yako yawe katikati mwa Biblia, mahubiri yako yawe katikati mwa Biblia. Biblia ndiyo kanuni ya msingi wa mahubiri.
Yetu. Unapokuwa unaandaa sermon yako, usilete stori za Abunuwasi sijui ilikuwaje. Hapana, the Bible and the Bible alone. Sasa sermon yako ikizingatia hicho kigezo itakuwa ni sermon nzuri kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Namba mbili, Christ centered. Mahubiri yako, huduma yako, sharti iwe kiini chake kiwe ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana 12:31 na 32, Yesu anasema nitakapoinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu. When I will be lifted up, I will draw all men unto myself. Huduma nzuri ni ile ambayo inamuinua Yesu Kristo. Huduma yoyote ambayo haimuinui Yesu inainua binadamu, inainua mke wako, inainua watoto wako, inainua wahubiri, haifai, kwa sababu kiini haswa ya kile ambacho tunafaa tukitukuze ni Yesu Kristo. Lakini kwa ile hoja ambayo nimetoka, all our doctrines must be defined by the Bible. The Bible is the source of all our doctrines. Alafu Biblia inamfunua nani? Inamfunua Yesu. Kurasa zote za Biblia kuanzia Agano la Kale, Mwanzo hadi Ufunuo, zinamuinua nani? Zinamuinua Yesu. Hakikisha huduma ile ambayo unaifanya inamuinua Yesu. Usiende kutengeneza huduma na unajua kwamba mlikosana na Collins Ochieng, unasema leo atanitambua. Unaona? Na watu wakati wameketi wanasikia, mbona na hii maneno mbona inahusu fulani, inatuhusu namna gani? Our sermons must not be subjective sermons. They must be objective. They must bear the brand of whom they are intended to bear. Na hiyo brand ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Alafu namba tatu inaitwa muktadha. Muktadha. Zingatia kitu kinaitwa muktadha. Muktadha hicho ni Kiswahili kizito sana. Kwa Kiingereza tunasema ni context. Zingatia context. Kuna unapokuwa una approach fungu, kuna mambo ambayo yamekanganya watu wengi. Wengine wakasoma fungu fulani asema wanawake wasiseme kanisani, wasihubiri kanisani, lakini haukuzingatia context. Lakini pia haukuangalia katika Agano la Kale ujue kwamba kuna wanawake wengine walikuwa ni manabii. Haukuzingatia pia katika Agano Jipya kwamba kulikuwa na kina Priscilla, kuna wanawake wengine ambao walikuwa team members together with Paul in preaching the gospel. Nazungumzia context. Sitaki kwenda kuwa specific kuhandle maybe case studies moja na mbili. Nasema kwamba zingatia context ya kauli fulani ama hoja fulani ilivyozungumzwa katika Biblia, ili wewe usije ukawe skewed towards one direction na mwisho wa siku ukawa watu wanaitwa offshoot. Offshoot ni watu ambao wanakuja na kauli moja alafu wanakimbia nayo, alafu wanaacha kauli zingine Kuzingatia Biblia, Yesu na context. Context. Context ni muhimu sana. Namba 4, sermon yako, your sermon must be clear and easy to understand. Sermon yako iwe ni rahisi na ile ambayo ni nyepesi kueleweka. Hata kama umesoma vizuri, you are not linguistically challenged, ujue kwamba ile congregation yako, wale washiriki ambao unawahubiria, kuna wengine hawakuenda shuleni, lakini pia wamekuja kanisani. Kuna wengine walifika darasa la 8, kuna wengine walifika form 4, kuna wengine walifika university. Sasa jaribu uhakikishe kwamba uko clear, you can be easily understood. Hakikisha kwamba maneno yale ambayo unayahubiri, jaribu uyapunguze kiasi kwamba yataeleweka na wale ambao wanasikiliza. Kama hayataeleweka, utakuwa unajizungumzia mwenyewe. Kuna possibility, kuna hali ambayo ni rahisi sana kwamba mhubiri anaweza kuwa anajizungumzia mwenyewe, lakini jizatiti, hakikisha kwamba unaeleweka, unaeleweka. Yale mafumbo ambayo umeyaweka pale, masomo yale ambayo umeyaweka pale, hakikisha kwamba umeyavunja-vunja vipande vipande, ili wakati unawakilisha ujumbe ueleweke. Hiyo ni namba 4. Namba 5, relevance, relevance, relevance. Hebu neno hili la Mungu lizungumze mioyoni mwa watu wa Mungu ambao wanaishi katika hilo eneo, kwamba huu ujumbe wako, je, unagonga ndipo? Unajua wakati mwingi huwa tunaweza tukahubiri mahubiri mengi, lakini hayagusi mioyo ya watu. Kwa mfano, unaenda hapo kwa Wamasai, unawaambia, unaenda kuhubiri Yohana 3 fungu la 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anasema ero, ero, hii morani gani hiyo alikufa kwa msalaba? Hiyo hapana, hiyo ni morani hiyo ambayo haina nguvu ya kujitetea. Halo, hiyo morani uzungumzie watu kama Samsoni, kama umeenda kwa Wamasai, if you want to become relevant, zungumzia kama watu kama Samsoni alikuwa anararua mbweha wangapi? 3,000. Wanasema yes, hii vitu we can join this church. Hii kanisa inakaa ni kama ya Wamasai. Lakini sasa wewe unaenda kuzungumzia vitu vingine relevant. Unaenda unasimama kwa crusade, unasema Bwana asifiwe sana. Health reform inasema kwamba tusile nyama. Masai amekuchinjia mbuzi, amekuletea maziwa, dini yako hiyo imekataliwa kabisa na hata mtafukuzwa. Na ninawaambia hivi, ukienda kwa Wamasai, hata kama hauli nyama, umechinjiwa mbuzi, ona, vua koti, weka pale, rarua, rarua kabisa, rarua. Maziwa amekuletea, maziwa amekuletea. Kama hautakunywa maziwa ya Masai, wewe ni mwizi wa ng'ombe. Wewe sio mtu mzuri. Akikuletea maziwa, kama mimi sipendi maziwa, sipendi maziwa, lakini Masai akiniletea kwa sababu ya imani yake, ninakunywa like I have never drunk milk. Nakunywa kama mwenda wazimu. Sasa Within our cultures, hebu message zile ambazo tunahubiri ziwe relevant. Kwa mfano hapa kwetu kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea miaka na mikaka, mambo ya tohara. Unaona, unajua ukweli wa mambo ni kwamba we have not become relevant. Tuzungumzie jambo hili kinagaubaga kabisa kulingana na culture ya Kikuria. Siku nyingine nimeenda pale Gwitembe, New Life Gwitembe, nikahubiri mambo ya tohara kabisa kwa ndani, kwa ndani, ile ambayo I'm not missing my words. Yani ninagonga ndipo ninawaambia, unajua kabla ya tohara kutangazwa lazima mtu afe. Wangapi wako wameingia Illuminati? Kila mtu, hakuna mtu ameingia Illuminati. Nikawaambia, unajua kabla tohara ifanyike lazima mtu afe. Mnajua hivyo? Sasa usiwahi kusema kuna watu wameingia Illuminati na wewe tayari uko na wewe ni mshirika wa Illuminati, kwa sababu wale wazee wa mila wanafanya kazi kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya shetani. Wakati mwingine nikarudi pale wiki of prayer, mwanamke mwingine akaniambia yale maneno pastor ulisema yalinisumbua sana, na nilienda nikakaa na familia nikashawishi mume wangu nikamwambia hapa tohara hapana sasa. Na ikawa kumbe watu wanaweza kuwa wanazungumza hoja, wanazungumza pembeni, yaani yale mambo hayaingii kabisa kwa roho, hayaingii in the right context. They are, mambo ambayo unazungumzia they are not relevant. Ni maneno ambayo ujumbe ungehusu mzungu, ni maneno general. Sasa watu wanaishi, unapata kwamba culture ina nguvu kuliko Ukristo. Ndio sababu mtu mwingine alisema kwamba Christianity in Africa it is a mile long but an inch deep. Sasa tunahitaji tuwe relevant. Huduma, angalia mahitaji ya kanisa lako, mahali ambapo wewe unahudumu, mahitaji yao ni yapi? Be intelligent kufahamu mahitaji ya washiriki wako ni yapi, then be relevant. Tunasonga. Hubiri zuri sharti pia liappeal to the mental faculty. Mental faculty. Na hiyo inamaanisha pia wakati lina deal with the heart, hubiri hiyo pia lazima pia li deal with the mind. Hubiri lisiwe tu ni lile ambalo ni la kutouch heart, kwa sababu we were created whole. Body, soul and spirit. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba hubiri lako mtu anaweza kusikia kwamba you are making sense. You are making sense. Mtu anakaa pale tangu asubuhi hasikii kitu ambacho unahubiri. Umehubiri umemaliza, alafu unaambia watu sema amen, wanashindwa wasemeje amen na hawajasikia kitu. Unasema inaonekana mko na kichwa ngumu washiriki na hawajasikia kitu, wanasema hawajasikia point ya kusemea nini? Amen. Amen. Kwa hiyo huduma yako iwe ambayo ni ile ambayo inaeleweka hata kiakili, sio kwamba inaeleweka tu kiroho peke yake, kiakili, kwamba your sermon is making sense. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tunasonga kwa sababu nitafanya sehemu ya kwanza alafu sehemu nyingine ya pili. Sehemu ya kwanza karibu inaisha. Saba, huduma nzuri iwasilishwe vizuri. Kuna kitu kinaitwa presentation of your message, kwa sababu huduma inahusu Yesu na Yesu mwenyewe ni habari njema. Jesus is good news himself. Yesu mwenyewe ni habari njema na ndiye kiini cha habari njema. Katika Agano la Kale, Agano Jipya, ujio wa mfalme ilikuwa ni habari njema kwa watu wale ambao walikuwa Kwa hivyo basi, ujio wa Yesu hapa duniani na kutufilia pale Golgotha msalabani ni habari njema. Hivyo basi, unaposimama hapa mbele unazungumza kwa niaba ya huyu Yesu ambaye alifilia kila mmoja wetu. Good news. Good news inahusu Yesu na message yake kuhusu justification, sanctification na glorification. You must understand the content of the gospel, kwamba inahusu nini. Otherwise, watu pale kanisani watapotea kwa sababu hawajui wanatoka wapi, wanaelekea wapi. Na ile sermon, be passionate, be passionate. Neno ambalo unahubiri liendane na facial expression. Unaweza kuwa unahubiri kuhusu furaha na wewe mwenyewe umenuna sana, umenuna sana mpaka watu wanaangalia hapa pengine elder wetu walikosana na mke wake, lakini anazungumzia huduma ya nini? Ya furaha, lakini hana furaha, hana furaha. Wacha kuwa gloomy hapa, umekuja kuwakilisha. Kama ulikuwa na changamoto zingine ziache siku hiyo. Vaa sura nyingine, vaa sura nyingine. Na hii sura, wanasaikolojia wamesema kwamba ukiendelea kuvaa hata sura ambayo umeigiza inakuwa part of you, for your information if you didn't know. Lakini ukivaa sura ambayo ni gloomy, by and by unaendelea kuwa tu hivyo. Sasa hiyo ni muhimu ufahamu. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na iwapo tutakuwa na swali tutauliza. Neno la Bwana libarikiwe kwa jina la Yesu.